Bwana, siwezi kusema ya kwamba Nokia walikuwa hawana uwezo. Uwezo walikuwa nao, ila sijajua kwa nini kipindi chote hicho wameshindwa kufanya, wameamua kuja kufanya sasa hivi na kuachia laptop yao ya kwanza ambayo inaitwa PureBook X14. Hii ni laptop ya kwanza kabisa kutoka kwao Nokia ambayo sifa kubwa ya hii laptop wenyewe nakwambia ni ultra light. Ni nyepesi sana kwa sababu ina uzito wa kilogramu 1.1. Hii ni ndogo sana hata kulinganisha na MacBook Air ambayo yenyewe ina 1.27. Bei ya Nokia PureBook X14 kibongobongo hapa unainunua kwa shilingi 1,900,000, yani kamili kabisa. Design yake sasa jinsi ambavyo imekuwa designed, kwanza display yake ina ukubwa wa inchi 14 ambayo ni Full HD, hii ni 1080p ambayo kioo chake ni LED, kikiwa ni IPS. Sasa sijajua kwa nini Nokia mpaka sasa hivi kweli kwa teknolojia inapoenda bado mnatoa laptop ambayo ni Full HD. Toeni basi hata 4K. Na jinsi ambavyo imedesigniwa, material yake ni magnesium aluminium chassis ambayo ni material fulani hivi ambayo ni kama plastic, ila ni plastic fulani ambayo ni ya tofauti ukiishika, na inapatikana katika rangi moja tu ambayo ni matte black. Na jinsi ambavyo imetengenezwa nimekuambia ni nyembamba na ni nyepesi sana. Bwana, kitu ambacho nimekipenda sana katika PureBook X14 kwanza ni keyboard yake. Keyboard yake imekaa vizuri sana. Yaani hata ukiwa una type iko vizuri sana, na of course ni backlight keyboard ambayo usiku inawaka taa, kwa hiyo unaweza ukawasha taa hata ukiwa sehemu ya giza bado ukaendelea kuona. Na kitu kingine ambacho nimekipenda ni webcam yake. Webcam yake bana imetengenezwa ambayo ni HD sana, kwa sababu unaweza ukatumia pia facial recognition, ukawa unaiseti password yake ikawa unafungua kwa sura. Kwa hiyo ili kuweza kufanya hivyo of course tunahitaji webcam ambayo inaweza kuchukua picha ambayo ni quality kubwa sana. Kwa hiyo hata ukiwa unaongea na mtu ambaye kwa kutumia labda Skype anakuona vizuri sana, kwa sababu ile webcam ina capture picha ambayo imekaa poa sana. Kwenye upande wake wa kushoto kuna port kwanza ya audio jack, and then kuna port ya USB 3.1, alafu kuna port ya USB 2.0. Unaweza kujiuliza 3.1 na 2.0 ina tofauti gani? Kuna ile port ya USB ambayo inakuwa na rangi ya blue. Ile ni port ambayo ni ya 3.1, yenyewe inasafirisha data haraka zaidi kulinganisha na ile ya 2.0. And then hapo kwa upande wa kushoto kuna port ya RJ45, hii ni kwa ajili ya kuchomeka Ethernet cable. Kwa upande wa kulia kuna port ya kuchajia ya kuchomeka adapter, and then kuna port ya HDMI, kuna port nyingine pale ya USB ambayo ni 3.1, and then kuna USB Type C ambayo yenyewe pia ni 3.1 speed yake. Sasa kitu ambacho mimi nimekipenda sana katika hii laptop ya Nokia ambayo ni PureBook X14, kwanza ni Dolby Vision. Ukisikia Dolby Vision ni kwamba kwa mfano angalia movie, inakupa ile picha ya movie ambayo unatakiwa kuiona, kwa sababu hata ukiwa na play movie ya cinema pale pale inakuambia kwamba ina tune yenyewe automatic kwenda kwenye Dolby Vision. Lakini pia hata audio yake ni Dolby Atmos. Dolby Atmos, yani ukiangalia kwa mfano angalia movie, inatoa sauti ambayo ni ya cinematic zaidi. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Sasa kwenye upande wa specification bana, kwanza ina processor ambayo ni Core i5 lakini ni 10th generation. Of course ikiwa ni 10th generation, hata kama ni i5 alafu kachukua i7 ambayo labda ni 4th generation, of course tunasema Core i5 inakuwa ni kubwa zaidi kulinganisha ile i7 kwa sababu hii ni 10th generation. Na ndani inatumia operating system ambayo ni ya Windows 10 ikiwa ni 64 bit, na storage yake ina SSD ya 512 GB na ina RAM ya GB 8 ambayo ni DDR4. Sasa graphic card yake bana ni Intel Integrated UHD 620 graphic. Hii sio kubwa sana. Sasa nimeshindwa kuelewa Nokia kwa nini laptop wameuza bei mbaya sana. 1,900,000 alafu wamekuwekea ambayo ni 620 kweli. Wangeweka hata Nvidia fulani pale ambayo unaweza kuenjoy. Wangeweka hata pale wangeweka hata kama ni GTX ya 1050 pale kidogo at least. Sasa Nokia kweli sijajua kwa nini lakini wamefanya hivyo, kwa sababu labda ni laptop yao ya kwanza. Of course hii unacheza game lakini sio game nyingi sana ambazo unacheza kupitia humu. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwenye laptop of course ni battery yake ni ile ya 3 cell ambayo ina watt hour 46.7. Laptop fulani ambayo ni light, ni poa, imetulia of course kwa matumizi ya chuo, kwa matumizi hata ya ofisini imekaa poa sana. Lakini kwa mtu ambaye ni gamer, hapana, sio gaming PC hii. Hata kadi yake sio kubwa sana. Kitu ambacho mimi nimekipenda, nimependa webcam yake kuwa ni HD, nimependa zile backlight na design yake. Nimependa jinsi ambavyo wamedesign zile vent kwa chini, wamezitengeneza katika mfumo ambao sio rahisi kwa hii laptop kupata joto, kwa sababu vent zimetengenezwa ziko vizuri sana pembeni, chini, yani laptop imepewa nafasi ya kupumua vizuri zaidi. Kikubwa kabisa ni ile kuwa unapata ile Dolby Atmos, lakini pia unapata Dolby Vision. Bana, Laptop fulani imekaa poa sana. Of course mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa nasema tech in Swahili.